Walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha iltaqaw, pindi wanapokutana, yauma al-Eid, katika siku ya Eid. Walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pindi wanapokutana siku ya Eid, yaqulu ba'dhum li ba'd, wanasema baadhi yao kuwaambia baadhi nyingine, yani wanaambiana wao kwa wao, taqabbal Allahu minna wa minkum, atakabali Allah kutokea kwetu na kwenu, bimaana funga zetu, ibada zetu, taati, khairati ambazo tumezifanya katika Ramadhani. Sasa tunaombeana dua, taqabbal Allahu minna wa minkum. Na inafaa kusema eidukum mubarak, eidukum mubarak. Ni dua hii, iwe idi yenu ni iliyobarikiwa. Nayo unamwambia mwenzako taqabbal Allahu minna wa minkum. Haya yalikuwa yanadhihirika kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanapokutana. Utaratibu huu ndio utaratibu wa sunna, na tulipupie hili. Lakini huku kwetu wenyewe tuna maamkizi yetu na pongezi zetu. Idi mbaraka minal faizina, ukiona kimya ujue sina. Mambo gani sasa? Bwana we, tubakie katika sunna na tuachane na maneno haya ambayo hayajathibiti, maneno ya sunna yako. Eidukum mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum. Hebu angalia maneno yalivyokuwa mazuri. Haya mengine ya Waswahili haya hebu tuyawache. Wengine wanaambiana, ukishamwambia Eid mubaraka tu wajua unamuomba. Eid mubarak, anakuambia bora uzima. Ashakublock hapo, hakuna kitu hapo. Eid mubaraka bora uzima. Haya bwana.